You stay with your wife.
Dumu na mke wako,
You stay with your husband.
dumu na mme wako.
You don't laugh at your wife
Ucheki na mke wako,
to say you are too maybe dark in complexion.
sema wewe yani wewe ni mweusi sana,
Oh, my husband looks like a monkey.
au kusema mme wangu anaonekana kama ngedere.
If you laugh at your partner, you are laughing at yourself.
Kama unamcheka mpenzi wako unajicheka mwenyewe.
You are the one who said yes to that man that looks like a monkey.
Wewe ndio uliyeitikia ndio kwa mwanaume huyo anayeonekana kama uso wa ngedere.
It's your choice.
Ni wewe ulichagua.
If you laugh at your wife,
Kama umpendi mke wako, kama unacheka na mke wako basi, kama unamcheka mke wako basi unajicheka mwenyewe.
you are laughing at yourself. So you are laughing at yourself.
Kwa hiyo wote mnakuwa mnajicheka wenyewe.
Now, wives, submit yourselves.
Basi wake watiini waume zenu.
Now, to submit does not mean to become a doormat.
Kutii haimaanishi kugeuka kuwa zulia la kufutia miguu.
So to submit is to reverence yourself under an authority.
Kutii ni kujinyenyekeza chini ya mamlaka fulani.
So if you are submissive,
Kwa hiyo kama we ni mtii,
that means if there is an argument,
maana yake ni kwamba kama kuna mzozo au mpishano fulani,
let's say you have disputed with your husband,
labda tuseme umetofautiana na mme wako
and you know you are right,
na unajua wewe ndio uko sahihi, mme wako amekosea.
your husband is wrong. To submit is to swallow the pride that I am right
Kutii ni kumeza kile kiburi kwamba mimi niko sahihi
and say your husband is right.
na useme mme wangu ndio yuko sahihi.
That is submission.
Huko ndio kutii.
If you are to get, maybe you are in the kitchen
Labda mko jikoni,
and then you come into the lounge
alafu mnakuja huku sebuleni,
and then you find the brother is sitting with other brothers
nakuta ndugu amekaa na wandugu wengine,
and your husband is saying 7 times 7 is 59.
alafu mme wako anasema 7 mara 7 ni 59,
And all the brothers in there are saying it's 49.
na ndugu wengine wote pale wanasema hapana, ni 49.
When you get in that lounge,
Ukiingia kwenye mazungumzo yale,
you will say it's 59.
wewe simama useme ni 59.
You don't get in there and disrespect your husband in front of everybody
Usichukue upande wa wale wengine na ukamwaibishe mme wako mbele ya ule umati wa watu pale,
and say, which school did you go to?
na kuanza kumuuliza mme wangu ulienda shule gani wewe?
You don't know a simple 7 times 7.
Hesabu ndogo namna hiyo, 7 mara 7 hujui?
No, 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 no.
Hapana, usifanye hivyo.
If the husband says it's 59,
Kama mme wako anasema ni 59,
it is 59.
maana yake kweli jibu ni 59.
What you then do is, after everyone is gone,
Mtakachokifanya baada ya wale wengine wote kuondoka, kwa kutumia hekima sasa, unasema hani, nilishtushwa sana pale,
using wisdom now, you then say, honey, I was so shocked when I went to my phone and said 7 times 7,
nilichukua mpaka simu yangu nikazidisha 7 mara 7, ikasema 49.
it said 49. I was thinking it was 59 like you.
Nilikuwa nafikiri 59 kama wewe.
And then you look at your phone.
Alafu unachukua simu.
You'll be like, you are right.
Uko sahihi mke wangu.
Submission.
Utii.